Sana kwa watu ambao tulianza nao pale episode ya kwanza mpaka kufika episode za mwisho hizi hapa. Natoa shukrani za dhati kabisa, lakini pia nasisitiza sana kama wewe umefanikisha kuelewa vitu, nimekutoa kiwango hicho kukuweka kiwango kingine bana, naomba comment yako uweze kuiweka hapa. Pia nakuomba usisahau kusubscribe, maana ni muhimu sana. Okay, lakini pia bana, naomba nikuwekee mkazo kwa makini wakati wa kumix vitu au unatengeneza kitu, jitahidi kuwa mbunifu. Jitahidi kuwa mbunifu sana, kwa sababu tukisema kwamba mziki wetu jinsi ulivyokuwa, tukisema tuzime maplagi haya hapa, tuone mziki ulivyokuwa awali, ese bana, ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukasubscribe channel yangu, ukalike, ukacomment, na hapo ni vizuri pia. Unaona, tukisema kwamba turudishe vitu vilivyokuwa before, ndio tukavirudisha vitu vilivyokuwa before, tuone kwamba ili kusudi, unajua nimefanya hivi tukumbushane, ili tuone vitu gani ambavyo tumevitengeneza mpaka mziki ukasikika vile ambavyo uliusikiliza. Tuone sauti yetu jamani, kwamba ilikuwaje pale awali, kwamba mziki ulikuwaje. Wakati nafanya hivi, naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group langu la maproducer. Kuna misaada mingi sana ambayo tunaipata kule, mawazo, kuna maproducer wanaojua kumix zaidi, tunazidiana hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mimi haya hapa nitayashichiti yote, no. Ya naweza nikatoa tu hivyo, okay. Alafu hizi hapa nikazirudisha kwenye mfumo wake. Bana, kwenye group langu ni cheki kwa namba yangu hii hapo unaoiona pale, ni cheki WhatsApp, nikuunganishe kwenye group upate msaada mingi, mawazo mbalimbali. Ukirekodi nyimbo hapo ukiona vipi, una export kidogo, unawapa jamaa kule kwenye group wanasikiliza, afu baadaye wanakukosoa au wanakuambia fanya hivi ili mziki ukae vizuri. Bana, ni noma sana. Pia labda kama unahitaji mic used, mavinanda, ma used, mbona yanapatikana kwenye hilo group. Popote pale ulipo unaweza kutumia kabisa vitu kaishi navyo vye kilo safi. Okay, huo muda mimi nafanya kuvirudishia vitu vilivyokuwa before ili tuweze kusikiliza, tuone hatua ambayo tuliipiga. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji program, preset, maplagi, Cubase, FL Studio, Studio One, Wave Bundle, FabFilter, Autotune. Yaani vitu vyote vya production vinapatikana hapa kwa bei nafuu. Wewe ni cheki tu kwa namba yangu inayopita pale, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Utapata vitu kilo safi kabisa, ni kwa uaminifu mkubwa tena maradufu. Upo na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wanaonijua tulianza nao kitambo, lakini nikaja kupotea ghafla tu, ila sasa nimerudi tena. Wananijua sana, sauti hii wanaijua, wanajua utendaji wangu wa kazi wakati nafundisha. Tuone jinsi ilivyokuwa inasikika sasa. Before ilikuwa inasikika hivi.
It's King on the beat.
Ukisikia ni harusi tufurahi,
Unaona vitu vilivyokuwa.
mana sio rahisi kumtaki.
Unaona, sikiliza tu hapo one.
Wengine sitaki mweupe, mara
Tena ngoja hapo nizirudishe kabisa zilivyokuwa hizi. Nilikuwa sijapani. Yaani kwamba yani nataka yani zilivyokuwa ndo zilikuwa hivi. Sikiliza hapo.
ninataka mweusi.
Unaona
Ingo hapana, nishampa.
vitu hivi hapa.
Nishikie mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, nishampata wangu tu.
Unaona?
Ona twapendeza tukitembea pamoja.
Bana, sina la ziada, nitaka nikukumbushie tu ili uone umuhimu wa fundisho hili hapa, ili pengine labda unaweza ukasubscribe tu au ukacomment kitu, ukalike, itapendeza sana. Sina la ziada, tukutane katika kipindi kingine, katika somo jingine ambalo Mwenyezi Mungu atatujalia au atanipa mafunuo ya kufundisha hiki.
Lakini pia kama kuna kitu ambacho wewe unatamani nikifundishe alafu na mimi sikifundishi, basi unaweza ukacomment pale, mimi nikafanya kwa ajili yako kabisa, kwa ajili ya wazo lako. Kwa sababu kuna mafunuo mengine unaweza kuwa nayo wewe, yaani ile shida ambayo inakutesa hapo, fanya basi kucomment hapo niweze kujua hapo kwamba ili niweze kutendea kazi hilo. Okay bana, sina la ziada. Nawatakieni siku njema, maisha mema, tukutane katika vipindi vingine.